Leo tutaongelea mambo mawili, yale ambayo yanawashusha thamani,
Mm.
Mm.
lakini tutatoa na mambo 7 ambayo wanatakiwa wayafanye ili kuongeza thamani, kwa sababu mtu anaweza akajua ugonjwa wake, lakini hajui autibu vipi,
Sawa sawa.
Naam.
Mm.
na kwa hiyo akaendelea kukumbatia, sema mimi sasa nitafanyaje?
Ndo ugonjwa wangu,
Mimi nimeshajua ni mchafu, sasa nitafanyaje?
ndo nilivyo.
Alafu watu wengi wana hiyo useme. Sasa nitafanyaje?
Mm. Nimezaliwa hivi hivi, nimekuta mazingira yenyewe ndo hivi hivi.
Nimezaliwa hivi hivi.
Ndo
Mm.
Yeah.
nilivyo.
Mm.
Kwa hiyo tukishabainisha haya mambo ambayo yanashusha thamani za biashara zao na hata wao wenyewe, itabidi tuwape vitu vya kufanya ili kuongeza thamani yao.
Mm.
Sasa katika mambo ambayo yanashusha thamani nitayaweka katika makundi matatu.
Sawa sawa.
Kundi la kwanza ni mambo ambayo mtu mwenyewe, mamalishe mwenyewe anayafanya yeye kama yeye, yaani hiyo haihusiani na biashara. Kwa hiyo tutaangalia lugha yake, anaongea lugha ya namna gani na wateja, amevaa vipi, yeye mwenyewe kama smile ipo, unaona.
Mm. Hapo sasa. Mm.
Mm.
Sasa mtu unamletea chakula umenuna, unategemea nini?
Hmm.
Kwa sababu mimi
Vile vigezo vile.
Mm.
Ndiyo, mule mule.
kabla sijanunua hata chakula, kwanza na rafiki yangu anaitwa Charles Nduku,
Mm. Mm.
Yes.
tunamuita Mr. Brand.
Mr. Brand, yes.
Chaza.
Mr. Brand anasema people buy people, watu hununua watu.
Yes. Ni kweli
Ndio.
Kwa hiyo kabla sijanunua chakula chako lazima nikukubali wewe.
Mm.
kabisa.
Wow.
Kwa hiyo nikikuta wewe umenuna, mchafu, napiga hesabu nasema sasa chakula kitakuwaje?
Sawa sawa.
Ndo hapo sasa.
Kwa hiyo lazima nipate hofu kwamba hii chakula chake kama yeye mchafu namna hii, inawezekana chakula
Mm. Mm. Hamna jasho kweli humo ndani ya hii mboga haijadondokea humo ndani jasho kweli. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni kundi la kwanza, vitu ambavyo vinawashusha thamani yeye mwenyewe jinsi alivyo.
Sawa sawa.
Lakini kundi la pili kwenye huduma ya wateja, kutoa chakula jikoni kumletea mteja, vile vijiko, sahani anazozitumia, wale wadada ambao wanamsaidia wanafanyaje kazi. Sasa hiyo imetoka kwake, sasa imeenda kwa wale watu ambao anawatumia, amewaajiri au volunteers wake wamejitolea.
Sawa sawa.
Hao watu wanatoaje huduma kwa wateja? Hiyo ndio kategoria ya pili, na hao mamalishe wengi sana wanafeli hapo.
Na hapo mkufunzi, kwenye kitu cha kuongezea ambacho nimekiona kwenye baadhi ya mamalishe, unakuta kuna wengine labda anachukua kama vile anasema kwamba mimi namsaidia huyu.
Ndio. Yes.
Wengine wanakwenda na watoto wao wadogo pale, mtoto amejisaidia haja ndogo haja kubwa, unakuta kwa hiyo tena harufu ya haja ndogo, yani inakuwa ni mtihani.
Yes.
Mtoto mara kaja kakugusa, anti umevaa blouse yako nyeupe kakuchafua, anko, yani mara naye anatia mkono pale kwenye chapati, yani tough
Shida. Unakula chakula chako. Yeah.
Bwana we.
time inakuwa.
Mm.
Kwa hiyo mamalishe yeye anaweza akajitahidi yeye mwenyewe, lakini je, wale watu wanaowatumia, wale watu wanaomsaidia?
Sawa sawa.
Mwingine anachukua tu dada huko kijijini au mdogo wake, hajamueleza biashara inavyofanyika.
Naam.
Yule mdogo wake amekuja na matatizo yake kazini, kwa hiyo anawachefua wateja. Au wakati mwingine mamalishe mwenyewe amemleta binti alafu anamwachia biashara, yeye anaenda kuchati, anaendelea na mambo mengine, hajui kinachoendelea huku.
Sawa sawa.
Kumbe yule binti hajui namna ya kufanya kazi na kutoa huduma kwa wateja kama yule mwenye biashara anavyofanya. Wengine amechoka tu, halipwi, wengi hawalipwi, unaona, wanajitolea.
Ni kweli.
Kwa hiyo unakuta bora liende tu, kumbe hapo ndo unapoteza wateja.
Kwa hiyo anafanya bora liende.
Lakini kundi la tatu ambalo katika mambo ambayo yanashusha thamani ni upande wa kujitangaza na upande wa kufanya mauzo.
Mwenzangu biashara yenyewe ndogo hii, nitangaze tena.
Hapo tufungue.
Natangaza nini hapa?
Hapo
Kwa sauti ya
Unaona?
tufungue.
Kizaramo.
Tena kwenye upande wa kujitangaza Lodrick, mi nataka uchomeke na hili umuhimu wa hii kampeni.
Ndio. Sawa. Yes.
Yaani kwa uzito haswa waelewe, kwa sababu ni wazito. Yaani wenyewe kujipendekeza, yani ni wazito kuliko mimi. Mimi nafanya kazi ya kuwatembelea mitaani huko kwenye pilika pilika zangu.
Ndio.
Yaani naanza elimu upya.
Sawa.
Yaani pamoja na elimu unayoacha pale, narudi namuuza kinara. Kuna shoga yangu nimemtembelea huku vipi, kisha posti video ya angalau hata dakika 2 moja.
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Umeelewa eh? Kwa hiyo kwenye kujitangaza hapa, kwa sababu kampeni hii tunayoifanya, kwa sababu akishakuja kushinda kati ya wanane tunaoona watakaoibuka na zawadi hizi, anapata Jina.
Ndio. Yeah, kweli.
Kuna mama lishe msimu uliopita, Baba Shebi na Mama Shebi.
Twende kwanza kwa mtaalamu.
Tunaye Sarafina, tunaye yani wako hivi kuntu sasa hivi. Umeona eh? Kwa hiyo utusaidie hapo kwenye kujitangaza.
Kwa hiyo swala la kujitangaza, wengi wanafikiri kwamba mpaka niende redioni nilipe mamilioni au niende kwenye TV nilipe mamilioni. Hamna. Yaani wewe umeshapata connection ya Mariam. Wewe mwambie Mariam, mimi kila chakula cha mchana mimi nitakuletea, lakini naomba upige picha ukiwa kwenye mgahawa wangu, uposti tayari.
No. Sawa sawa.
Yeye ana followers kibao, wataona haya anakula pale Magomeni kwa mamalishe fulani. Kwa hiyo mtu akiwa maeneo yale anamtafuta yule mamalishe.
Yaani vitu vidogo, hamna uchawi hapo.
Ni vitu vidogo sana. Smartphone wanazo, yani wao ni kuchambana tu.
Nimeipenda hiyo.
Ndio.
Kuna posti moja niliiona, waziri, sijui waziri wa nani alisema kwamba kuchambana ni kosa. Kwenye special kwenye mitandao
Ilikuwa ni Ndugulile.
Hivi ni nini? Ni ndugu lile, yes.
ndugu lile. Kwa hiyo sasa wao badala ya kutumia smartphone zao kusaidia biashara zao kukua, wao wanatumia simu zao kivingine.
Mm.
Kwa hiyo hayo maeneo matatu, unapokosea kwenye hayo maeneo, lazima tu thamani ya biashara yako itashuka. Baadaye utakuta mtaji umeisha, unajikuta kwamba kesho unaanza kukopa kwa mangi. Ukishauza ndo unaenda kulipa, unabakia na kidogo. Kumbe mtaji wako unatakiwa ukue kila siku, ujiongeze kila siku. Kama leo ulikuwa na wateja watano, kwa nini kesho usiwe na wateja sita?
Mhm.
Kesho kutwa ukawa na wateja 10? Lakini unakuta mamalishe yule yule kila siku wateja wake ni watatu, wanne, wengine yani wakija hapo ndo hawarudi. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo hawajiulizi kwa nini huyu mteja amekuja mara moja tu. Hawajiulizi.
Wanajali?
Ehe. Kingine kwenye customer care, mamalishe wachache sana wanafanya hiki kitu.
Mm.
Wachache sana ambao wana namba za simu za wateja wao.
Sana.
Wachache sana. Kati ya 100 unaweza kukuta wawili tu.
Ni muhimu wao kuwa na namba za wateja wao.
Ni muhimu sana kwa sababu utajuaje kwamba huyu mteja ameridhika? Utapataje feedback yake?
Mm.
Utajuaje kwamba huyu mteja ameridhika na kile chakula chako? Ni wewe kumuuliza kwamba je, uliridhika na chakula? Atakwambia ndio. Basi kesho unaweza kumwambia tumeongeza kwenye menu yetu. Tulikuwa tuna mlenda, sasa tumeongeza mlenda. Hicho kitamfanya mteja arudi pale.
Tena.
Lakini tukumbuke kwamba mteja yoyote anapenda kujaliwa, yaani umjali. Kwa hiyo usipomjali kwa kuwasiliana naye, kumwambia kwamba asante kwa kuja kwenye mgahawa wangu, hawezi akarudi tena.
Hizo tunaonaga kwenye hoteli tu mahotelini.
Tunaona tu kwenye hoteli.
Sio kwa mama lishe. Hivi kwa nini lakini iko hivyo? Ni kwamba kujichukulia poa au kukosa elimu au mtu hana maono, anafanya tu biashara ili mradi.
Ndo.
Kwa nini hakuna kujimotivate wenyewe kwa wenyewe kwa namna hiyo?
Yeah.
Tusaidie.
Yaani kosa kubwa sana ambalo linafanyika na mamalishe ni linaanzia kichwani, kwenye mtazamo.
Mm. Ndio.
Wanafikiri kwamba biashara ya mamalishe ni biashara ndogo ndogo.
Na hapo kwenye iko
No,
Oh.
mkufunzi, baadhi ya mamalishe ambao nimepata kuwashuhudia kwamba ni watu fulani ambao wanataka kuonewa huruma.
yes. Mm. Mm, mm, mm.
Unakuta kwanza jinsi anavyovaa, yaani unakuta kavaa kijora chake kwanza, hujui ni rangi gani kile kiatu.
Yes.
Kichafu.
Kama ni nyekundu, yani uelewi ile nyekundu haina mvuto.
Ndio.
Ukiangalia miguu, angalia hiyo champali amevaa hapo chini.
Mbona
Mm.
Yaani champali ni imechakaa mama, ni chafu hatari.
champali?
Yaani ni mtu fulani anataka umuonee huruma, uende ukanunue kwake ili kwamba yani maisha yangu magumu, mcho mwenzangu hata ununue chakula hapa.
Yeah. Mm.
Yaani sasa hajui kwamba vile jinsi alivyo tu anamfanya mtu tumbo lijae gesi akashindwa kula pale chakula.
Yes.
Nimependa hiyo.
Yani wanatia huruma hawanayo hata uso, nakwambia. Yani ukimwangalia hizo nywele kichwani, wakati mtu anatakiwa uvae ujifunge manywele yako asije akarukia huko pengine una mamba. Yaani wana check check check. Kwa mfano kama hii barabara ukipita hii ya ITV
Ndio.
Eh.
vile unakuja huku kwetu.
Hiyo ambayo umeongea kwa uchungu sana.
Mama, yani wale
Yeah.
yani wanataka uonee huruma. Jamani, biashara huruma, biashara mnaga mambo ya huruma.
Eh.
Oh, waambie mtaalamu.
Ndio.
Utusaidie na kwenye kuongezea hapa hiki alichokizungumza Yusta, waelewe athari zake.
Ndio. Sawa. Kwa hiyo haya maeneo matatu usipoyazingatia, lazima tu thamani yako itashuka.
Naam.
Kuna mamalishe ambaye anauza chakula chake wali nyama shilingi 3,000 na kuna mwingine wali nyama 1,500.
Ndio. Mm.
Kwa nini huyu anauza 3,000? Chakula ni kile kile, ni jinsi yeye anavyoongeza thamani kwenye biashara yake. Mtu atanunua chakula cha 5,000, atanunua chakula mpaka cha 10,000. Kwa sababu gani? Anaona ile pesa anayoitoa Inaendana na thamani uliyoitengeneza kwenye biashara yako. Sasa kwenye haya mambo saba ambayo tutayazungumza, hizi solution, suluhu za makosa ambayo wanayafanya, kila mmoja ataona ni nakosea wapi na nifanye nini ili niweze kuongeza thamani. Nimewatengenezea mambo saba ambayo kama mama lishe atayafanya, mimi nina uhakika thamani yake itapanda, na hata mtu akimwambia kwamba wali nyama yangu ni shilingi 5,000, mtu analipa.
Sasa hapo tutarudi kuanzia hapo, lakini ninachofurahi ni kwamba tuna kundi kubwa la mamalishe ambalo linasikiliza sasa hivi, kwa sababu wakati tunaendelea kuzungumza naona zile message za mapendekezo zinaendelea kuingia kwenye simu yetu. Yaani jinsi tunavyozungumza na wenyewe wanatuma message, kwa hiyo inaonyesha kwamba wanasikiliza sasa hivi, na haya mambo saba watayasikia na naamini watayafanyia kazi, hivyo tutapata yale mabadiliko ambayo tunakusudia tu kuyapata.
Oh, sawa sawa.
Tuko na Rodrick Nabe huku ndani ambaye ni mkufunzi wa ujasiriamali, ni mhamasishaji, ni mwandishi pia, ambaye yuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu muhimu, madini muhimu kwa ajili ya mamalishe kuweza kujiongezea thamani na makosa ambayo wanatakiwa kuyaacha, ambao wamekuwa wakiyafanya kama mazoea kwa sababu tu ya kujichukulia poa. Sisi tuko hapa mpaka 6 kamili za mchana. Mariam Kitosi ndo jina langu, niko na Yusta hapa ndani Msowoya pamoja na Rita Chualo.